فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, je, inajuzu kupiga dufu msikitini na kuimba kasida ikiongozwa na wanawake? Jawabu ya wenye ilmu, kuitangaza ndoa ni sunna. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi iliyopokewa na Bibi Aisha radhiallahu anha, a'linu hadha nikah. Katika riwaya nyingine, a'linu an-nikah, yani tangazeni ndoa. Imepokewa na Imam Ahmed na Tabarani na wengineo kwa njia ya Ibn Zubair. Kwa hiyo hii ni sunna kuitangaza ndoa, na vile vile imeruhusiwa wanawake kupiga madufu wakaimba nyimbo zilizokuwa nadhifu, hazina ndani yake kusifu uzuri au kutaja machafu. Yote hayo yameruhusiwa katika sunna, lakini kupiga madufu msikitini au kuimba hizo kasida msikitini za kusherekea harusi kwa wanawake, hilo wenye ilmu wanasema haliruhusiwi. Ingawa ipo riwaya inasema a'linu hadha nikah waj'aluhu fil masajidi wadribu alayhi bidufufi, yani tangazeni hii ndoa na ifanyeni misikitini na ipigeni madufu. Lakini wenye ilmu wanasema riwaya hii ziada kwamba ifanyeni msikitini na ipigeni madufu, hii haikuthibiti. Kilichothibiti ni mwanzo wa hadithi, itangazeni hii ndoa. Kwa hiyo ndoa kutangazwa imethibiti, lakini kusema ifanywe misikitini na ipigiwe madufu, wenye ilmu wanasema ziada hii haikuthibiti. Ingawa akdi yenyewe kufanywa msikitini hii haikatazwi, na hii ni katika kuitangaza ndoa, lakini kuipigia madufu msikitini hili halikuthibiti. Kwa hiyo hapana neno kufanywa akdi msikitini, lakini kupiga madufu msikitini kuna uvunjia heshima msikiti na kunaleta tashwishi kwa ambao wamo msikitini. Kuna wengine wanaweza kuwa bado wanasali, kuna wengine wanafanya dhikri, na msikiti asla ni pahali panapotakiwa pawe na utulivu. Lakini kuleta ngoma ndani ya msikiti japo ni madufu, hii kwa kweli ni kinyume kabisa na heshima ya msikiti. Kwa hivyo hili halifai, lakini kuitangaza ndoa ni sunna na kunatakiwa, na vile vile kusherekewa ndoa kwa ajili ya kuitangaza kwa wanawake kupiga madufu nje ya msikiti. Maana hata hii riwaya iliyokuja ndani yake kupiga madufu, basi washereheshi wa hadithi wamesema kwamba iwe kharij almasjid, kama ilivyo katika sharhi ya Sunan at-Tirmidhi. Mshereheshi anasema kupiga madufu iwe kharij almasjid, yani sio msikitini kupiga madufu. Imetakiwa itangazwe, lakini madufu hayapigiwi ndani ya msikiti, nje ya msikiti, kwa maana isiwe ndani ya msikiti. Na vile vile sunna ya kupiga madufu wanawake na kuimba imethibiti kwa hadithi ya Rubayya binti Muawidh ambaye amesema amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ambayo yani ilikuwa ndo siku ya kuingia ndani katika harusi yake. Anasema kakaa yani karibu na mimi, wakawa baadhi ya mabinti zetu, amesema ja'alat juwairiyatun lana yadribna biduffi wayandubna man qutila min abai yawm Badr, yani wakawa baadhi ya mabinti zetu, na hapa inakusudiwa mabinti wa Kiansar wadogo, wakawa wanapiga dufu na wanataja sifa nzuri za waliouliwa katika baba zangu siku ya Badr. Yani wanataja zile sifa zao waliokuwa wakisifika nazo wale waliouawa katika vita vya Badr. Anasema mmoja wao akasema, wa fina nabiyun ya'lamu ma fi ghadin, na tunaye mtume ambaye anajua yaliyokuwa kesho, anajua yatakayotokea kesho.
Na hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dai hadhihi wa quli billadhi kunti taqulin, yani wacha haya unayosema sasa hivi, nasema yale yale uliyokuwa ukisema hapo kabla. Kwa maana akamkataza hapa asije akaongeza akasema haya aliyokuwa akiyasema, kwa sababu haya yanaashiria kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua ghaibu, wakati hilo si sahihi. Mtume hajui ghaibu, hakuna anayejua ghaibu mbinguni na ardhini isipokuwa Mwenyezi Mungu, kama alivyosema mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwachia binti yule aseme haya ambayo si sahihi, akamzuia akamwambia, yawache haya, sema yale yale uliokuwa ukisema kabla, yani ya kuwasifu watu wema waliokuwa wamekufa katika vita vya Badr, katika zile kasida aliokuwa akizisoma. Na hii ni hadithi ambayo imepokewa na Al-Bukhari na Al-Baihaqi na Imam Ahmed. Vile vile imekuja riwaya nyingine iliyopokewa na Imam Ahmed na Tirmidhi na Nasai na wengineo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema, faslu ma baina al-halali wal-harami darbu dufi was-sautu fi nikah, yani kinachotenganisha baina halali na haram, yani baina ndoa na uzinifu ni kupiga dufu na sauti katika ndoa. Yani katika ndoa kuna kusherekewa kwa dufu na kwa kuimba nyimbo zilizokuwa kama tulivyosema, zilizokuwa hazina ndani yake kusifu uzuri wala kutaja mambo machafu. Na kwa ajili hiyo zile nyimbo ambazo zinatiwa katika maharusi hivi leo ambazo ndani yake zina maneno machafu, matusi mengine, na ndani yake mna mambo ya kusifu wanawake na uzuri wao na mengineyo, hizi kwa kweli hazifai kwa mujibu wa wenye elimu, kwa sababu zinaamsha hisia za matamanio kwa watu, na haitakiwi kuziamsha hisia za matamanio au kuleta mambo yanayohusu mke na mume mbele za watu, sio baina mume na mke wenyewe. Jambo hili haliruhusiwi kwa sababu ndani yake ndo kuna kuamsha hizo hisia za matamanio ambayo hayatakiwi kisheria. Kwa hiyo ikiwa nyimbo zinazotiwa zina mambo haya, kutaja uzuri wa wanawake na miili yao ilivyo, na kutaja mambo yanayoamsha hisia za matamanio ya kijinsi au ya kijinsia, hizi nyimbo hazifai katika maharusi. Lakini nyimbo nadhifu zilizokuwa hazitaji mambo hayo wala hazitaji machafu zinaruhusiwa, na wanawake kupiga madufu wakaimba nyimbo kama hizo nadhifu wanaruhusiwa. Bali wanasema wenye ilmu hata hayo madufu walikuwa wakitumika, basi walikuwa wanatumia zaidi watoto wadogo, wasichana, mabinti ambao hawajafikia yani umri wa matamanio. Ilikuwepo sunna hiyo wakati ule wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile haya madufu wanasema ni yale ambayo hayana vile vibati ndio walikuwa wakitumika, kwa sababu vile vibati vikiwemo vinakuwa vinaleta mziki zaidi. Basi ilikuwa sio madufu hasa walikuwa wakitumia, walikuwa wakitumia madufu yalikuwa hayana vile vibati. Katika baadhi ya riwayati zilikuwa zikiitwa al-ghirbal, yani chungio. Yale madufu yalikuwa vile yamekuwa yamefanana na chungio, yalikuwa kiitwa vile vile yani chungio, yani ad-darb bilghirbal, yani kupiga hizo chungio, inakusudiwa madufu yalikuwa hayana vile vibati vinavyoleta sauti, na ambavyo wengine wanaita hizi tar au wanaziita kwa Kiswahili matari. Kwa hiyo ipo sunna ya kutangazwa ndoa na kupigwa madufu, lakini sio msikitini, na madufu yapigwe na wanawake hususan ikiwa wadogo, lakini hata kama ni wakubwa, ikiwa wanaimba nyimbo nadhifu zilizokuwa hazitaji mambo ya matamanio na mambo ya uzuri wa mwanamke na maumbile yake, wala hayataji mambo machafu, basi zinaruhusiwa, lakini kama tulivyosema sio msikitini. Wallahu a'lam.